Iran imepiga hatua muhimu katika maendeleo yake ya anga za juu baada ya kuthibitisha mafanikio ya satelaiti yake ya mawasiliano Nahid-2, ambayo kwa sasa inaelea na kufanya kazi kikamilifu katika obiti yake iliyokusudiwa. Taarifa hiyo imetolewa rasmi na shirika la anga la Iran likisema kuwa limepokea ishara za awali za telemetri kutoka kwa satelaiti hiyo, ishara muhimu zinazothibitisha kuwa kifaa hicho kiko hai na kinatoa taarifa kwa dunia kwa mafanikio. Kwa mujibu wa mkuu wa ISA, Dr. Hussein Salarieh, kupokelewa kwa ishara hizo ni ushahidi kuwa mifumo ya ndani ya satelaiti hiyo inafanya kazi kama ilivyopangwa. Nahid-2 ilirushwa tarehe 25 Julai mwaka huu kutoka kituo cha kurushia satelaiti cha Vostochny kilichopo mashariki mwa Urusi, hatua ambayo pia inadhihirisha ushirikiano wa kisayansi unaoendelea kati ya Tehran na Moscow. Nahid-2 ni satelaiti ya mawasiliano inayotumia KuBand, mfumo wa mionzi wa masafa ya juu unaotumika sana duniani kwa huduma za intaneti ya kasi, matangazo ya televisheni na mawasiliano ya kijeshi. Kwa mujibu wa taarifa, satelaiti hii ina uwezo wa kuhifadhi data ndani kwa muda, kuwasiliana moja kwa moja na vituo vya ardhini pamoja na kutoa huduma salama za uhamishaji wa taarifa. Katika hatua ya awali baada ya kurushwa, wahandisi wa Iran wamekuwa wakifanya majaribio ya kila mfumo wa ndani wa satelaiti hiyo ili kuhakikisha kuwa kila sehemu inafanya kazi kwa kiwango cha juu. Salarieh alisema kuwa kazi hiyo itaendelea kwa siku kadhaa kabla ya satelaiti kuanza kazi kamili ya kibiashara au kijeshi kulingana na mipango ya taifa hilo. Kilichoipa Iran fahari zaidi ni kuwa Nahid-2 imetengenezwa kikamilifu na wataalamu wa ndani ya Iran, ikiwakilisha mafanikio makubwa ya kitaifa katika sekta ya teknolojia ya anga. Aliongeza kuwa maendeleo ya satelaiti ya kizazi kijacho Nahid-3 tayari yameanza rasmi. Satelaiti hiyo mpya inatarajiwa kuwa na uwezo mkubwa zaidi, ikiwa na lengo la kuimarisha udhabiti wa Iran katika teknolojia za anga, mawasiliano ya kisasa na ujasusi wa kijeshi. Hatua hii ya Iran inakuja wakati ambapo mataifa ya BRICS, ambayo Iran ni mshirika mpya anayeshirikiana kwa karibu, yanazidi kuwekeza katika teknolojia ya kisasa kama mbadala wa miundombinu ya mataifa ya Magharibi. Ushirikiano huu mpya kati ya Urusi na Iran katika anga za juu pia unaleta sura mpya ya nguvu za kisiasa na kiteknolojia katika Asia ya Kati na Mashariki ya Kati. Uzinduzi huu wa Nahid-2 si tu ushindi wa kiufundi kwa Iran, bali pia ujumbe wa kisiasa kwa ulimwengu mzima kuhusu kujitegemea kiteknolojia. Wakati nchi hiyo inakabiliwa na vikwazo vya muda mrefu kutoka Marekani na washirika wake, mafanikio kama haya yanaibua taswira ya taifa linalojizatiti kuwa mchezaji huru katika medani ya kisayansi na kijiografia. Matarajio sasa yanaelekezwa kwa Nahid-3. Je, Iran itaendelea kuvuka mipaka ya anga kama sehemu ya mkakati wake mpya wa kiusalama na maendeleo?